Kuna tatizo la viongozi watendaji, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji kuendelea kupoka na kuchukua mamlaka ambayo haiko kikatiba. Yaani unakuta unakwenda kwenye kijiji, nilikwenda Sitalike hapo, mtendaji ana mamlaka zaidi kuliko hata polisi. Yaani mtendaji anaweza kupiga faini mwananchi. Mtendaji anaweza kutatua kesi ya kifamilia. Mtendaji anaweza kutatua kesi ya ardhi. Nikabaki na shangaa. Yaani anajifungia ofisini, analetewa kesi, anapatanisha. Sote tunaelewa kwa mujibu wa sheria, ni mahakama pekee ndio inaweza wa kutambua na kutafsiri kosa la mtu ili alipofidia. Ni mahakama peke yake, sio mtu tu ambaye hana uelewa wa kisheria anahukumu kesi, wanapewa hela. Kwa hili eneo tumezunguka kwenye mkoa wa Katavi, limekuwa ni changamoto kubwa. Watu wanajichukulia sheria mkononi. Lipa fidia ni wajibu wa serikali kuhakikisha inafanya ushirikishi. Sheria inataka unapotaka kuchukua eneo lolote, wananchi watuelewe, na tutakachokifanya tutakuwa ndani ya sheria, wala hatujakiuka sheria. Na niseme hapa, nimetoka kuongea na viongozi wa Tanganyika na wako tayari, tunarudi mahakamani kwenda kufungua kesi kwa athari ambayo imepatikana kwa watu wa Kankwere. Ukienda kote huko Kasekese, Kabage na maeneo mengine, watu wanachomewa nyumba. Hivi tunaongea, wengine wanaishi kwenye mahema, ng'ombe zinaporwa, wanakula makuku. Kwani unaenda haya sasa, kama ni kweli umekamata mfugo huko kwenye hifadhi, basi uchukue vile vitu kwa ushahidi. Huyu mtu kama anafunguliwa kesi au taratibu mwingine uchukuliwe, lakini kuchukua, mnaanza tena kula, mnauza, watu wamekuwa matajiri. Yaani nchi imekuwa ni kama shamba la bibi, watu wachache wanagawana rasilimali zetu. Na mkoa wa Katavi tuna kila kitu, tuna madini, tuna ardhi, tuna ziwa, tuna mito, tuna mashamba, tuna mbuga za kulima. Kwa hiyo hizi ni salamu zangu, na kama haya yasipotekelezeka, viongozi hawa mnaoona hapa, ndugu waandishi wa habari, ni viongozi wa majimbo pamoja na wilaya, wanatoka kwenye migogoro huko tunakokwenda. Na serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Ni jambo la msingi sana. Hizi changamoto kwa miaka 62 ya uhuru CCM hawajaitatua hii migogoro. Kwa hiyo watu wa mkoa wa Katavi kwenye majimbo ambayo nimeyataja hapa, ukienda Ilunde mambo ni yale yale tu, watu wanaidiwa, wanataifishwa maeneo yao. Na kibaya zaidi, serikali za vijiji zimekuwa zinawalipisha. Yaani mtu anafika, Mzee Pinda alikaribisha wageni hapa, na jamii kubwa ya watu waliofika kwenye huu mkoa ni pamoja na Wasukuma. Wakifika anapewa poli, analipia kwenye serikali ya kijiji, analipa kwa mtendaji, nimenunua ile eneo, wanauziana na wanarisiti. Baada ya muda mfupi mtu anakuja anaondolewa kwenye lile eneo, anaambiwa ni hifadhi. Sasa wakati analipia kununua hizo heka au kununua hiyo mbuga, serikali ilikuwa wapi? Lakini baada ya muda mfupi wanaenda wanajenga shule, wanapeleka zahanati. Sasa kama ni eneo ni hifadhi, unapelekaje huduma za kijamii? Baada ya muda mfupi mnakuja mnaondoa watu kwa kuwadanganya kwamba tutawapeleka kwenye maeneo mengine ili muweze kulima, muweze kufuga. Mpaka leo kwa ukubwa wa eneo hili ambalo nimesema kilomita za mraba zaidi ya 400,000, kusingekuwa na changamoto ya kukosa eneo la ufugaji, kwa sababu watu tuliwakaribisha wao. Sasa wafugaji na wakulima kuendelea kuteseka kwenye mkoa huu wa Katavi, hili jambo halitakubalika, na watu wachache kuendelea kunufaika. Lakini kuna kampuni mbalimbali zimeendelea kuwa zinavuna miti. Hatukatai uwekezaji, lakini wananchi hawa ambao mnawakataza kulima tu ili mtu apate chakula, apate gunia 5, gunia 10 kwa ajili ya kula mwaka mzima, unamzuia kulima, unakwenda kuruhusu kampuni ya uvunaji wa mbao inakwenda kulima, inakwenda kukata miti. Kuna kampuni zaidi ya 5 ziko huku Tanganyika.
Watu wanavuna miti na hakuna upandaji wa miti. Maanake tunaongelea baada ya miaka 20 mkoa huu wa Katavi tunakwenda kuwa na upungufu wa mvua kwa sababu wanakata miti. Halmashauri zenyewe zinachoangalia ni kupata mapato tu. Sasa tunaweza tusifikie malengo kwa sababu hata viongozi wenyewe mimi naweza nikasema hawatambui majukumu yao, na serikali za mitaa, viongozi wetu, wanachama wetu, wananchi wa mkoa wa Katavi waelewe kwamba mkoa wa Katavi sio shamba la bibi la kujifichia, kuficha maovu yao. Wanashindwa kutatuliwa matatizo yao mbalimbali ya kijamii, lakini watu kuendelea kuumizwa, kupigwa, hili jambo.